Tutaenda kujifunza jinsi gani ya matumizi sahihi ya incubator ya mayai 120. Hii ni incubator yetu ya mayai 120. Nitatoa, kuna hii user manual, ingawa ni ya Kiingereza, ila mbeleni tutatoa user manual ya Kiswahili ambayo ina maelekezo ya moja kwa moja ambayo yatamsaidia mfugaji au mtu ambaye amenunua incubator aweze kuelewa kirahisi. Hizi ni rola, hizi ni rola. Hivi ni vyombo vya maji. Hapa kuna feeder na drinker, vyombo vya maji na chakula. Unaponunua incubator yako, incubator yako inabidi iwe na vitu hivi. Vitu hivi vyote inabidi iwe navyo. Hizi wavu zinatumika siku ya 18. Yes, incubator yetu ipo hivi. Hapa sasa tunaweza kuanza kuipanga incubator yetu. Kumbuke ni incubator ya mayai 120. Waonyeshe hapa. Hizi ni sehemu za maji. Ni sehemu ambapo maji yanakaa ili kwa ajili ya hayo maji ni kwa ajili ya kutengeneza unyevu. Stage ya kwanza kabisa ni kuanza kupanga lola. Tunaanza kupanga lola. Huu ndio upangaji rahisi kabisa wa lola. Unaanza na lola ya kushoto au kulia, unafuata na lola ya kulia, afu zingine zinafuata. Huko ambapo kuna hizi trade kunatangulia huku juu ambapo kuna hiyo mota. Huku juu, naonyesha huku juu. Huku juu kuna mota, kuna huu mstari ambao hizi nani zinalala hapa ili ziweze kugeuza mayai. Haya, tray yetu ya chini imekamilika. Tunafuata tray ya juu. Hapa kinachofuata, hizi tutaunganisha, hizi ni nini za tutaunganisha baadaye. Tunapanga lola tena kama kawaida, lola ya kulia na ya kushoto, alafu zingine zinafuata. Kisha maliza hapo, tunapachika mfuniko. Kisha pachika mfuniko wetu, cha msingi ni connect waya wa ili mayai yageuzwe. Usipo connect hapa mayai hayatageuzwa. Ni waya wa mota ili connect, tumeconnect na controller ya huku juu. Hapo kinachofuata Na umeme, hii ni kebo ya umeme, hii ni kebo ya wale ambao wanaotumia solar au betri. Terminal yake ni hapa DC volt 12, hakikisha ni DC volt 12. Umeme ambao ina mashine inatumia ni wati 80, umeme wa kawaida AC 220 voltage, DC ni 12 voltage. Mashine yetu imewaka. Tukisema digital display, ndiyo hii digital display. Upande huu tunaonyeshwa joto, upande wa pili tunaonyeshwa unyevu. Kwa sasa hivi joto letu lipo ni 27.9, unyevu unasoma 68. Joto litatakiwa kupanda mpaka 37.8 na unyevu uliosetiwa ni 60. Kwa hiyo joto linalosoma hapa litapanda mpaka 37.8. Mashine yako itacontrol joto na unyevu na pia itageuza mayai. Vitu vyote mashine inafanya automatic. Wewe utakachotakiwa kukifanya ni kuongeza maji kwenye mashine. Stage namba 2 nitakuonyesha namna ya kuconnect mifumo ya maji. Mashine inakuja na hizi pipe mbili. Hakikisha unapo connect pipe zimetight mpaka mwisho ili kutoa leakage ya maji kuvuja. Vikopo hivi hapa ni vikopo vya maji. Hivi vikopo ndio mnaweka maji kwa ajili ya kuweka hapo kwenye hivyo vikombe. Unajaza maji yako ya kawaida. Ukishajaza maji utavipachika hapa. Hapo sasa incubator yetu ipo tayari kwa ajili ya kuanza matumizi. Na vitu vya msingi vya kuzingatia, kitu cha kwanza, mayai ambayo tunaweka kwenye incubator yanabidi yawe na range ya siku 1 mpaka 6, yasizidi siku 6 ili kupata matokeo sahihi. Na siku ya kwanza tutapima mayai. Tutachukua mayai yetu, tochi hii hapa. Hii ni tochi ya kupima mayai. Siku ya kwanza kabisa siku ya kwanza kwa nini tunapima mayai? Tunaangalia mayai ambayo yapi ni mazima na mayai yapi ni mabovu. Yai bovu ukiliweka kwenye hii tochi ndani litakuwa na weusi au litaonyesha ndani kuna kitu. Kumbuka mayai yetu yametoka yatagwe na siku 1 mpaka 5. Yai zima linatakiwa liwe ni yai jeupe. Mwanga utapitiliza kwenye yai, yai litatakiwa kuonekana kwamba ndani ni jeupe, halina kitu. Hilo ni yai ni zima, linafaa kuweka kwenye mashine siku ya kwanza. Mayai yatakaa kuanzia siku 1 mpaka siku 7. Siku ya 7 tutapima tena mayai. Kwa nini tunapima mayai siku ya 7? Tunapima mayai siku ya 7 ili kujua mayai ambayo yapi yana mbegu na mayai yapi ambayo hayana mbegu, ili siku zilizobaki tuwe na hesabu sahihi ya mayai ambayo yatatotolewa. Tukipima mayai siku ya 7 tutakuwa na asilimia zaidi ya 98 ya uhakika kwamba mayai tuliyoyarudisha kwenye mashine yatatotolewa siku kuanzia ya 18 mpaka ya 21. Siku ya 7 napo tutatoa mayai yetu tutayaweka kwenye tochi kama hapa. Tukiweka kwenye tochi kama hapa, yai inabidi lionyeshe ndani donge la damu au michirizi ya damu ndani kwenye yai. Yai ambalo utaliweka hapa siku ya 7 litakuwa ni jeupe moja kwa moja, hilo yai halina mbegu. Hata likikaa kwenye mashine siku 21 halitatotolewa. Hiyo ndiyo sababu ya msingi sana ya kupima mayai siku ya 7. Kuanzia siku ya 7 hapo tutaacha mashine yetu, hatutaifungua mpaka siku ya 18. Siku ya 18, kumbuka mayai yetu yanageuzwa automatiki. Kuanzia siku ya 18 mpaka 21 hatuhitaji tena mayai yetu kugeuzwa. Ndio maana ya kutumia hizi wavu. Wavu huu mkubwa unakaa kwenye tray ya chini kabisa. Utapachika wavu wako hapo. Huu wavu mdogo unakaa hapa. Hii ni siku ya 18. Utatoa mayai pembeni, utaweka wavu, utakuja kuweka mayai yakae juu ya wavu. Hiyo ni siku ya 18.
Na siku hiyo hiyo ya 18 kuna kikopo hapa. Kuna kikopo ambacho kipo kama spray. Hiki kazi yake ni kuspray maji kwenye mayai siku ya 18 asubuhi, mchana na jioni, 18, 19, 20 na 21. Ni hiki hapa, kazi yake ndiyo hiki. Utajiuliza na hiki ni kikopo cha nini? Hiki ni kwa wale ambao wanaweka maji manual kwenye mashine. Kikopo hiki hapa. Ingawa mashine yetu imekuja na mfumo mpya wa maji, wateja ambao walinunua mashine zamani hiki walikuwa wanatumia hiki kuongeza maji kwenye mashine, lakini sasa hivi tuna mifumo mpya kwa maji. Kwa hiyo hiki hatutakitumia. Ambacho kitatumika kwa siku ya 18 ni kikopo hiki kwa ajili ya kuspray maji kwenye mayai siku ya 18, 19, 20 na 21. Huu waya nilisema ni kwa ajili ya ambao wanatumia umeme wa betri au wa sola. Mambo ya msingi ya kuzingatia kama nilivyokuambia, ukisha seti mashine yako, mayai yawe na siku moja mpaka siku 6. Siku ya kwanza utayapima mayai, siku ya saba tutayapima mayai, siku ya 18 tutahamisha, tutaweka wavu wetu kwenye mayai yetu, tutaweka juu ya wavu kama hivi. Siku ya 18 hiyo hiyo tutaanza kuspray maji kwenye mashine kuanzia siku ya 18, 19, 20 na 21. Hayo ndio mambo ya msingi sana ya kuzingatia. Karibu sana Mwalimu Group Limited, kwetu utapata elimu na utapata na mashine bora. Mashine yetu asilimia za utotoaji ni kuanzia asilimia 98. Mashine zina ubora na zinatotolesha kwa kiwango kikubwa sana. Karibu Mwalimu Group Limited, kwetu utapata incubator za plastiki kuanzia mayai 30 mpaka mayai 150 na incubator za chuma kuanzia mayai 120 mpaka mayai 10,000. Karibu sana.